Kwanza ningependa kuwashukuru waandishi wa habari wote ambao mmekuja siku ya leo katika tukio hili kubwa ambalo tuna jambo letu hapa kama ambavyo mlikuwa mmealikwa. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu.
Shika.
Hivyo bila kupoteza muda ningependa kusema azma ya kuwaalika nyie siku ya leo. Siku ya leo bwana, sisi Josky Maternity and Kids tuna balozi bwana. Sio balozi wa mchezo mchezo, mnavyomuona hapa. Tuko na balozi wetu hapa pamoja na mtoto wake Malkia na mtoto wake. Tunawakaribisha kama mabalozi wa brand yetu ya Josky Maternity and Kids waweze kuwa familia ya sisi katika kufikisha ujumbe kwa wamama wajawazito wengi na watoto wengi kwamba kwa mahitaji yote ya nguo za watoto, za mama vijacho na vitu vyote vinavyohusiana na watoto, sisi ndio suluhisho. Kwa hiyo baada ya kuoperate kwa muda tukaweza kumfahamu Malkia na tukashawishika kuweza kufanya naye kazi, na vitu ambavyo vimetufanya tufanye kazi na Malkia hapa ziko sababu nyingi sana. Sababu mojawapo ni mama bora, na sisi duka letu linauza vitu vya watoto na mama vijacho na hata ambao wameshajifungua. Kwa hiyo sababu mojawapo imetufanya tufanye kazi na Malkia ni mama bora kama ambavyo mnamuona, lakini pia mtoto wake naye ni mtoto bora.
Yeah.
Sisi tukimwangalia tunaona ni future kabisa,
Future president.
yani kuna rais tunamuona kabisa. Tulikuwa tukikaa na uongozi wa duka tukiangalia tunaona kabisa kuna kiongozi anakuja hapa.
Yaani hamjakosea kwa kifupi.
Yeah. Vikao vingi
Mimi ndio yule mliokuwa mnamtafuta. Yaani hapa mmefika ni mimi.
ni yeye. Yeah. Kwa hiyo tulikaa vikao vingi sana, lakini kila kikao kinatuonyesha Malkia ndiye mtu sahihi na mtoto wake ndiye mtu sahihi.
Yeah. Yeah.
Yeah, so tunafurahia sana ushirikiano huu wa kuweza kusambaza taarifa za tunachokifanya kwa watu wengi sana kupitia yeye na mtoto wake. Kwa hiyo napenda nikukaribishe na wewe uweze kutoa mawili machache.
Ndio. Mimi nilisema hivi kwa uzuri kabisa kwamba mimi ni kioo cha jamii. Mimi naangaliwa na watu wengi. Kuna watu wana reflect maisha yangu na wao kwamba ipo siku moja tutapitia maisha kama yale. Lakini yawe yasiwe na dosari, yasiwe na bahati mbaya, yasiwe na vitu vibaya ambavyo mtu hatopenda kwake vitokee. Kwa hiyo basically mimi nilichokuwa naongea kuhusu boarding. Unajua mimi naweza kukaa na mtoto wangu vizuri sana kabisa na bila matatizo yoyote. Na kwa sababu mpaka nimemleta duniani, manake ninaweza kuishi naye, naweza kukaa naye, naweza kumhudumia katika kila kitu ambacho atakihitaji. Nilipokuwa naongelea swala hili la mambo ya boarding, ni kwamba nilikuwa nasemea kuna watu ambao kiukweli kuna watoto ambao wanapoteza wazazi wao ama mzazi wao siku ya kwanza tu anapokuwa anazaliwa, sawa. Lakini kuna wazazi wale ambao unakuta mama yake ni addict. Addicts kwa Kiswahili tunasemaje? Teja tuseme. Yeah, kuna wale wazazi ambao unakuta mama yake ni teja, lakini pia baba yake anafanya women abuse, manake labda anampiga sana mama yake. Ile moja kwa moja inampelekea mtoto kufanya nini? Kupata child abuse. Sasa watoto hawa wadogo ambao hawawezi kukaa mikononi mwa baba, hawawezi kukaa mikononi mwa mama, tunawaweka wapi? Kuna institutes ambazo ziko, yani zinafaa, ambazo zina mamlaka ya kuchukua watoto hawa na kuwaweka chini ya ulinzi na authority ya serikali. Lakini kwa huku kwetu bado hazijafika of course. Tukiangalia movie nyingi, series nyingi, vitu ambavyo vinafundisha kiukweli, wale watoto hawako mikono salama kukaa na mtoto wao, kwa sababu mama anapitia changamoto nyingi, lakini pia baba anapitia vitu kibao. Kuna wengi ambao sana wamekataa mimba zao, si kwa ubaya, lakini unakuta bwana mimi sina uwezo, bwana mimi nilikuwa napita tu, bwana mimi nina mke wangu. Unajua hivyo vitu vipo. Kwa hiyo unapokuwa unamshit ama unakaa pembeni na kumwachia labda mama akae na mtoto wake peke yake, yule mama anapata stress. Yule mama maybe hakuwa fit hata kukaa na mtoto kwa sababu labda ni mlevi kupindukia. Umeona? Labda anajihusisha na madawa. Kwa vitu kama hivi yule mtoto tunamprotect vipi? Umeona? Watu walivyoattack kusema kwamba Malkia Karen ulivyofanya sio vizuri na nini na nini, nilikubali na niliyapokea kwa sababu kwa mimi kweli haitakiwi. Mimi nina uwezo wa kumfanyia mtoto wangu vyote hivyo, lakini yule asiyekuwa na uwezo wa kumlea anafanyaje? Umeona? Katika maisha vitu vingi sana, hili swala hata marehemu Ruge aliniambia, vitu vingi sana ambavyo watu wanaviogopa ama watu ambavyo vina ukubwa, watu wanaogopa kuviaddress, labda kwa sababu ya utaonekana tofauti katika jamii.
Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kuvisema ili kuwaokoa wale wengine ambao kweli wanapitia hizi changamoto. Ni kweli kabisa kuna mtu tulikuwa tunaenda kushoot, unakumbuka boss? Tulikuwa tunaenda kushoot Mkuranga, tulienda kushoot kwenye hii nyumba, tukamwomba huyu mama, alikuwa na watoto wawili, mmoja na miaka 2, mmoja na miaka 3, wanafuatana. Tukamwambia tunaomba kushutia basi kwenye nyumba yako kwa sababu ni mahadhi ya kijijini, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mahadhi yale ya kimaskini. Yule mama alichotuambia, tunaomba vinywaji hatuwezi kuvisema of course kwa sababu tutavipromote, lakini aliomba pombe. Tunaomba, mimi naomba unipatie hizi chupa mbili tu na kuachia nyumba. Hapo na watoto wawili, mtoto ajala kutokea asubuhi, unaona kabisa watoto hawako sawa. Tukamwambia basi sisi tutakupa kiasi cha shilingi 150,000, lakini hivyo vitu vingine kama wewe utakuwa umeridhia kwenda kuvichukua, basi utavichukua kwenye bajeti yako. Lakini unaona kabisa ni jinsi gani kuna watu wanaishi maisha ambayo watoto wao wako hatarishi sana.
Baba mtoto alivyoona umeandika vile alijisikiaje?
Ili swali nadhani nilikuwa nataka nilijibu. Na najua ilikuwa swali lenu kubwa na ni swali ambalo linaniandama kila siku. Baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Issue ni kwamba nilivyofikia wakati kwamba mimi sasa hivi nina uhitaji wa kupata mtoto. Sikuweza kupata mwenza ambaye naweza kuwa naye na mtoto. Sikuweza kupata, yani tuseme mwanaume ambaye nikasema huyu ni wa kwangu, tukazae labda mtoto wetu. Kwa hiyo nilichokifanya, ndio maana nikasema hii iko nje ya mikono yangu, iko kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilienda hospitali na nikafanya insemination. Sijui kama watu watakuwa wanaijua. Yeah, insemination ambayo unachukua mbegu unaziweka kwenye mbegu zako za kike. And it's just an easy task, ni kitu kama cha dakika 5. Kwa sababu sikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nikasema this is my life partner, kwamba nikae naye nikawe na mtoto wangu na vitu kama hivyo. You know, mtu unaweza ukawa haupo tayari na mahusiano lakini ukahitaji kweli kweli kuwa na mtoto. Nadhani hichi watu wengi sana wanacho.
Kabisa.
So that is what me I wanted, kwamba it's time na mimi niwe na katoto kangu, lakini sasa hapa nitakuwa na nani? Unaona? Kwa hiyo hiyo issue nikaona inanitesa sana, inanitesa sana, nikasema no. Acha nifanye jambo la fasta. Kuna donors, kuna mbegu ambazo zinakuwa donated sana mahospitalini. Watu wana donate damu, watu wana donate viungo na nini. Basi mkae mkijua hata mbegu pia zinafanywa donation.
Ulienda hospitali gani?
Hiyo ni nje ya uwezo wangu kuitaja.
Free promo hiyo.
Kwa maana hiyo hukuona
Itakuwa kama naingilia mambo ya kazi zao na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa tunawapa free promotion.
haina shida, sisi Kwa hiyo Karen,
No, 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 no. Intrauterine insemination inaitwa. Hiyo iko very common kwa watu ambao fertility wanayo tayari. Kwa hiyo wanataka tu kupata mtoto lakini sio kwa physical contact na mwanaume, unaona?
kwa hiyo Karen hapo, yani wewe mwenyewe hujui baba ni nani.
Hapana, ile mbegu inasoma. Ile mbegu ukiwa unaichagua inasoma, inaandikwa kabisa somebody labda Indonesia, somebody labda Uruguai, somebody labda Mwanza.
Tunaonyeshea.
Na genes zake pia zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hiyo wewe unachokaa, unakaa unatafuta hii ni ipi ambayo nahitaji mimi, unasoma na back history yake ya ile mbegu na genes zake na kila kitu, unajichagulia mbegu yako unachukua. So it was just that easy. Yes.
Kwa hiyo Karini, kwa namna hiyo
This is Uruguay.
Oh, yo.
Lakini mi siruhusiwi kuviweka sana kwa sababu visije vikaniletea matatizo. Hii inakuaga watu wana conceal sana hivi vitu hospitalini. Yeah.
Privacy.
So
Lakini unajua mtoto anaweza akakua akaja akaanza kufanana na baadhi ya watu ambao uliwahi kudate nao.
ambao pia wameshafananishwa very much. Kuna watu washaniambia mtoto mbona kafanana na Vido huyu. Ah, huyu wa Vido. Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana, na mtu akishaamua kuproject hichi kitu ni cha fulani, lazima atakiona kinafanana naye na uwezi ukamkatalia kwa sababu ukweli unakuwa unaujua wewe mwenyewe.
Wakijitokeza wanaume ambao uliwahi kudate nao hata sasa hivi inakuwaje?
Wanajitokeza. Yeah. Wanajitokeza kwamba like mimi I love to be the father of that kid. Japokuwa watu wangu ambao ni wa karibu kuanzia wazazi, marafiki, ndugu, wanaona kabisa na niliwaonyesha kabisa kwamba procedure nilizozifanya hizi hapa, vyeti vyake hivi hapa, hospitali hii hapa. So nikisharuhusiwa kuja kuvitoa hadharani nitavionyesha. Lakini wapo watu mpaka kesho kutwa kabisa.
Karini, kutokana na kitu ambacho umekifanya, unataka kutuaminisha kwamba kwa sasa hivi sio lazima ukakutane na mwanaume upate mtoto.
Yes, very much, very much. Yaani ukitaka mtoto sio lazima ufanye physical contact Na mwanaume. That is very obvious. Watu wanahangaika sana sana kutafuta watoto kupitia IVF, nadhani mnazijua, mmezisikia. Lakini wapo ambao hawataki kujihusisha na wanaume, wanaenda wana plant tu mbegu ya kiume ambayo which is a very very simple procedure. Yaani hata wewe mwenyewe nyumbani unaweza ukaifanya.
Kwa point yako ni kwamba wanaume wa Bongo hawana kazi.
Kibongo bongo mimi kwa kweli sijaona. Sijaona mimi.
Wanaume wa Bongo hawana kazi.
Tuombe lazi.
Kibongo bongo, I'm so sorry but sijaona mwanaume mbongo ambaye eti mimi naweza kuwa naye nikazaa naye kwa sasa hivi. Hapana. So no, no, no. That's why nikachukua maamuzi hayo ya kwenda kuchukua mbegu na kuendelea kufanya mambo yangu ili kwanza nisibanwe banwe. Unajua ukishakuwa na mwenza unabanwa mno. Yaani
Huoni kama mwanao utamnyima nafasi ya kumuita baba?
sijamnyima, ana nafasi nyingi, hao wote ni baba zake hao. Yaani ndo nimempa nafasi kubwa sana.
No, kuna ile feelings mtu anakuwa nayo, yani kama unavyomuita Gardner baba, kuna ile feeling unayo wewe kwenye nafsi yako.
Ndiyo baba. Sasa yeye imagine wewe ni mwanaume umeoa mke mmoja unasikia raha. Ukioa wanne itakuwaje?
Ndio nauliza, hauoni kama umemnyima mwanao nafasi ya yeye kusema baba kama wewe unavyosema kwa Gardner?
Hapana, hapana. Hapana, baba zake ni hao wote hawa. Yaani anapata affection kutoka kwa huyu, kwa
No, yani kuna feeling ya baba, yani kuna
Kuanzia meza
huyu.
feeling ya kuwa na baba huyu special baba.
Humu ndani ana baba yake tayari, huyu baba yake mdogo.
kuu.
So hawezi kukosa affection hiyo.
Yani hapo nani unatuvuruga, unaamua kuna special father, yani ni baba yangu.
Affection hiyo hawezi kuikosa, haiwezi kukosekana kiukweli. Haiwezi kukosekana kabisa.
So jamani, tungependa kufunga kwa kusema.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.